Eli.
Ah.
Hiyo Ali ilikuwa zamani,
Sasa hivi Eli.
Ah.
sasa hivi ni Eli Shaban Bala Conte.
Hatari. Mi bwana mgeni kwenye Eli huku.
Oh, hujui?
Mgeni kabisa.
Basi usijali, muda sio mrefu, wageni wako wengi, muda sio mrefu utaniona mahakamani nikienda kubadili hilo jina, ndugu yangu.
Ah. Kuna bidi unakwenda kusaini pale unakula kiapo.
Kwa sababu nimepewa ushauri huu na rafiki zangu wa Kinshasa kwamba jina la Eli limekaa kifedha fedha, lina nyota, kwa nitumie hiyo Eli na niachane na Ali.
Ndio.
Ni technicality kidogo tu ukiangalia hapo. Ali.
Kweli bwana, kiufundi unabadilisha herufi chache tu, moja tu tuseme.
Chache sana.
Da. Ali Shabani Kamwe Eli bwana, kumradhi.
Nimepokea.
Bwana, kipita mtandaoni huku kurasa ya Young Africans Instagram unasema na leo tena kaa tayari, ni moto juu ya moto. Leo hii tunaoijua ama leo ipi?
Sahihi. Ni leo hii tunayojua, leo hii ambayo mimi na wewe tunazungumza hapa, leo hii kabla saa 6 usiku haijafika, Young Africans tutakuwa tumedondosha chuma cha pili ambacho tumekisajili msimu huu. Msimu huu tulichokiamua hapa kwenye kutambulisha wachezaji, tusitabirike, yaani tunashusha vyuma vile ambavyo sisi tunaona inafaa tufanye. Unajua, ukishakuwa na wachezaji wazuri, ukishapata top signing kwenye dirisha la usajili, ukishatumia fedha ya kutosha, basi kuwatambulisha hao wachezaji upati wasiwasi. Ndugu yangu Ahmed Abdalla, huwezi kuwa unasajili wachezaji kama unauza bangi, yani unajificha kweli kweli, unakuwa na wasiwasi. Sisi ambao tuna top signing, top players, tunachagua mchana, tunachagua asubuhi, tunachagua usiku. Kwa hiyo leo kabla hajafika saa 6 usiku tutaweka chuma kingine cha pili ambacho tumekichukua kwenye dirisha hili la usajili.
Unaweza ukatudokeza ni eneo gani mnakwenda kuliboresha? Wala jina ustaji wala ni asitaki chochote. Tudokeze tu.
Tumeboresha maeneo mengi kwenye dirisha hili, lakini kwa sababu we ni mtu muungwana na umeniuliza kiungwana, na mwanzo ulikosea kuniita jina langu ukaomba radhi ukanitambua kama Eli, leo tunakwenda kutambulisha mtu kwenye safu yetu ya ushambuliaji.
Ndio. Naam. Ndio. Bwana.
Makombe yanachukuliwa kule mbele shahe, na kule mbele tumeweka nguvu kule. Wewe uone hapa katikati unasikia watu tetesi zao wanasajili tu mabeki, kuna kitu wamekiona.
Hey. Wamechungulia?
Watu wamechungulia ndugu yangu. Unajua ukifanya usajili huu ukitafuta zile grade A, yani sawa sawa, wewe si una familia nyumbani?
Ndio.
Yes, ukiwa unakwenda sokoni kununua mchele na mkeo, grade A ikiisha, utaanza kupelekwa kwa grade B ambao kila mtu atakuwa ana mashaka mashaka. Kwa hiyo grade A imeshakwisha sasa hivi kwenye soko la usajili, na Yanga tumechukua asilimia kubwa ya grade A, player wa viwango vya juu. Kwa hiyo tumeangalia pia safu yetu ya ushambuliaji, tumepunguza baadhi ya watu. Nafikiri taarifa kamili itatoka kesho. Wako wachezaji ambao subra walikuwa hawana wakatupiga thank you, tumewaelewa, lakini tunapungukiwa na baadhi ya wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji.
Una wanasheria wakali sana wewe mtu. Mistaki ya mambo. Unaweza ukasema tu nilikubugudhi bwana. Ah. Ushikiki.
Unajua mara zote mimi ukinifuatilia vizuri naanza kama utani, fuatilia tu utaona kama huwa natania hivi kama nini hivi, alafu baadaye unashuhudia tu maturubai msiba tayari.
Ndio. Ah. Bwana, ulikuwa unazungumzia wachezaji ambao wameondoka tayari. Umetoa thank you.
Yes. Kesho sisi tutatoa taarifa rasmi sasa kama club, wachezaji ambao tumehagana nao msimu huu, lakini pia itakuwa ni mgawanyiko wa pande mbili. Kuna ambao mikataba yao imekwisha na kuna ambao mikataba yao tumeivunja kwa sababu mbalimbali za kiufundi na ni makubaliano ya pande zote mbili. Lakini pia tutakuwa na wachezaji ambao hawatumwatoa kwa mkopo, na ishu ya mkopo unajua yenyewe ni endelevu kwa sababu bado ligi haijaanza, timu nyingine barua zinatumwa nyingi.
Kwa hiyo kuna discussion ambazo zinaendelea ambazo zimekamilika, tutatoa taarifa bwana, mchezaji fulani tumemtoa kwa mkopo kwenda timu fulani. Zikiwa hazijakamilika, tutatoa taarifa kikosi chote ambacho tumebakiwa nacho kwa ajili ya msimu ujao.
Kwa hiyo moto juu ya moto usiku huu bwana striker anatua.
Usiku huu ni vyema ukimaliza kipindi, ndugu yangu, uwashe gari uende nyumbani ukapumzike, ili balaa lisikukute njiani. Ndugu yangu, unaweza ukashangaa unapishana na mtu unampigia honi asogeze gari, kumbe mwenzako muda mrefu kashakata moto. Si mchezo shekhe. Kwa hiyo wahi nyumbani utulie, tunaweza tukafanya balaa kubwa sana leo.
Bwana
Na uzuri ni kwamba nimeshakabidhiwa rungu, yaani usajili nao kwenye simu yangu. Kwa hiyo nikiona mtu tu anapumua na shusha ya utosi, napiga ya utosi, yaani nataka dirisha hili nitambe peke yangu, sauti yangu ndo isikike iwe juu, kwa sababu tayari uongozi wangu umesajili grade A. Ndugu yangu, umeshapata bahati ya kuoa mke mzuri. Ukishakuwa na mke mzuri ndugu yangu, unaweza kumposti, unaweza kutembea kwa kuvimba, lakini ukishachukua na mvunja kuni ndio unaanza unajua hata utambulisho unakuwa tofauti. Huwezi tena kumuita huyu ni mke wangu, unasema huyu ni mwenza mwenzangu, si mwenza wangu. Lakini sisi tuna player, tumesajili majembe kweli na tuko proud, tunakuja front, tuna wachezaji wazuri kweli, wachezaji ambao sokoni ilikuwa ngumu kuwapata, tumeshawapata na wamefika kwenye klabu yetu. Kama huna hela na ulikuwa unataka mchezaji mkubwa, basi usijisumbue kupiga simu kwenye hizo klabu. Jua tayari klabu kubwa yenye hela imeshachukua huyo mchezaji na itamtambulisha.
Na niseme kweli tu, kama msinge posti kile mlichoposti, mimi ningefuata maelekezo yako yale ulituambia bwana, mkiona kumepoa ama kuna nini tukucheki.
Sasa nimeona leo kama kuna watu kidogo wameamka amka hivi, kama walikuwa wanataka kupata sauti hivi. Kwa tukasema huu ndo muda sahihi, tupige nyingine ya utosi tuwashtue.
Eli.
Naam. Naanza hivyo taratibu taratibu, nitaanza kujifunza Kilingala. Baada ya hapo nitasafiri kidogo, nitakwenda Kinshasa kupumzika, alafu nitarudi hapa, nitakuwa nimeshauchanganya ule uweli, nitakuwa nimeshauvaa sasa.
Ndio.
Hata nikizungumza utakuwa unasikia tu Kilingala kikishuka, ndugu yangu.
Ndio.
Si mchezo, najua hiyo.
Hatari. Ambangile, una jambo unataka kumwambia?
Hapana kaka.
Ambangile bwana yupo hapo eh?
Anasema hana swali.
Nitumie fursa hii kwanza kumpongeza sana bwana Ambangile, ametupa tagi kubwa jana, tumelaunch kipindi na amekuwa mchambuzi wa kwanza ambaye alikuja kuchambua vizuri na kimepokelewa vizuri. Tumtakie kila la heri. Na huyu ana siri nyingi huyo, mkimbana vizuri ana siri nyingi, ameona vitu vingi jana huyo, kaona vitu vingi. Sasa tunamwamini mtu muungwana mwenye weledi na ana kifua. Wewe mwangalie tu leo utamwona kama mwili unaenda kupungua, mama zito kayabeba huyo, anataka kuyasema anashindwa, lakini kayaona huyo jana Ambangile.
Nashindwa
Sema ndio ipo tu kifua anacho.
Da.
nashikilia bomba lakini
Ambangile, shikilia hapo hapo usiseme.
Anasema anashikilia bomba lakini ataliachia. Bwana Eli, usiku mwema.
Usiku mwema ndugu yangu.
Haya bwana. Ni kama bwana anakera.
Ikawa amenipa jukumu zito sana, nashikilia bomba lakini atanishinda.
Da. Bwana, kumbe una vitu vingi bwana umeonyeshwa mule.
Yaani kila nikiziona hizi tetesi Twitter pamoja na Instagram,
Unatikisa kichwa, unasikitika.
Unataka kutia neno lakini unashindwa.
nachekea tupo. Natamani nitie neno lakini nasema hapana bwana, nilimwahidi ndugu yangu.
Sasa umesikia huko bwana unaongeza striker usiku huu.
Najua striker, najua na pale, najua na pale, najua na pale, najua na pale.
Hey, striker wa maana. Mtu.
Tutamuona. Tutamuona.
Au sio unamjua?
Sasa najua nimetajiwa, nimeonyeshwa ni huyu hapa. Na mchezaji mwingine wa eneo lile nimeonyeshwa ni huyu hapa. Na huyu pia nimeonyeshwa ni huyu hapa. Unajua kuna ile kuonyeshwa kutajiwa, lakini unaonyeshwa kwamba yani vitu vishamalizana ni kabisa, huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Sasa gava pita pita zangu ya mimi mitandaoni huko naona tu hao wachezaji kama wanatajwa waenda sehemu nyingine, nasema basi kumbe hivi vyanzo vyetu kuna muda huwa wanapigwa chenga ujue.
Tulisha matango pori bwana.
Haya bwana, hayo ni ya usajili. Young Africans wanakuambia
Eli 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 Eli.
Eli anakuambia bwana, kaa mkao wa kula bwana, usiku huu bwana, chuma kinatambulishwa.
Usinitafutie ubaya hivi. Leo Jumanne.
Striker. Mshambuliaji.
Nikifika Ijumaa nimeshikilia bomba. Mi hatari.
Wewe unajua pa kuachia. Mzee wako dere.
Yule bwana friji lake hatari gandishi yule.
Mzee wa za ndani.
Yule unaweza ukamwambia hapa hapa na hapa hapa kalisema hapo hapo.
Bwana sawa. Wakati hayo ikiendelea huko, timu nyingine za ligi kuu ya NBC zimeendelea kujiimarisha.